Usiku, washikadau katika kaunti ya Busia wameelezea kuwepo na umuhimu wa watoto wasichana kuhamasishwa kuhusu hedhi kuwa jambo la kimaumbile ili kuondoa unyanyapaa miongoni mwao, mbali na wanaume kuchukua jukumu la kusaidia wanawake kutatua masuala ya hedhi. Robert Malala ni mwanahabari wetu Busia na anaarifu.
Suala la hedhi miongoni mwa wanawake ni jambo la kimaumbile, japo wasichana wenye umri wa kubalehe husalia katika changamoto hali hii inapobisha, huku akikosa la kufanya na wengine kujiingiza katika hali ya hatari ikiwemo kunyanyaswa kingono ili kupata visodo. Kulingana na washikadau katika eneo la Magharibi, wakati wa mkutano ulioandaliwa mjini Busia na mradi wa Western Kenya Sanitation Project chini ya ufadhili wa shirika la kimataifa la USAID, wasichana wengi katika eneo hili wanapitia unyanyapaa na hata kuathirika kielimu kutokana na swala la hedhi.
And menstruation is also a good signifier that a girl is able to bear a child. And it's something not to be shunned, it's something not to be afraid of. But in the course of our work, we realized that when girls do not have information, that is factual information on menstruation, they experience shame, embarrassment, fear, and even confusion because they do not know what is happening to them.
Understand that there are girls that sometimes lack of information has made some of them even drop out of school, get married early, or even engage in some unhealthy activities, just because when they get ashamed when sometimes they soil their clothes, because men are never aware that this is a biological function, and sometimes they laugh about them. So the shame that is attached to this has made some of the girls even run away from school.
Wakiongozwa na afisa wa WKSP Neville Okwaro pamoja na Edwin Odhiambo kutoka idara ya afya Busia, wameelezea kusikitika kwa wasichana wengi eneo la Magharibi hujikuta mashakani, ikiwemo ngono za mapema na magonjwa ya zinaa ili kutatua swala la hedhi. Na sasa ni sharti washikadau kushirikiana na kutafuta suluhu.
And sometimes they manage their menstruation in very rudimentary ways that are not safe, leading to STIs and others. And for us, we just want to ensure that all of us are able to work together.
Aidha, wametoa changamoto kwa wanaume kote katika eneo la Magharibi kuwa katika mstari wa mbele kusaidia wanawake na watoto wasichana kutatua swala la hedhi.
Mimi nataka tukuhisi wanaume wenzangu tuhusike sana katika hii maneno ya menstrual hygiene management. Wababa sana tukue role model katika zile nyumba tunatoka. Ukitembea huko nje, ukikuwa kwa supermarket, ukinunua vitu, jaribu pia kununua sanitary pads ili tupelekee wasichana wetu na mabibi zetu. Tusiwachie watu wengine watufanyie hii kazi kama bodaboda na majirani.
Baadhi ya wanawake ambao wamehudhuria warsha hiyo wametaja baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili wakati wa hedhi.
Jua Busia County mara nyingi poverty level iko chini na watoto wetu hawawezi kupata sanitary supplies kwa urahisi. That means access is a problem.
Kama county tumegundua kwamba wasichana wetu wengi wanatumika vibaya wakati wa siku zao za kwenda hedhi kwa sababu hawawezi afford hiyo basic pad, sanitary towel.
Wakati huo huo, wameelezea umuhimu wa serikali kubuni sheria ambazo zitasuluhisha matatizo ambayo wanawake wanapitia wakati wa hedhi.
As a department, we are committed to ensure that there are good policies that are supporting menstrual hygiene activities within the county. We are able to give direction to all partners whose business is menstrual hygiene management based either in schools, either to vulnerable population within our counties.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kwingineko ni kwamba